Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kwa mara ya kwanza kabisa nakuletea exclusive ya vichwa viwili ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry zao. Hapa ninamzungumzia Shamsa Ford aka Cha Usiku na Nay the True Boy. Wakifunguka kuhusiana na uhusiano wao ambao umeenea sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini wao wamekuwa wakiitana cousin. Unataka kujua nini walichofunguka? Check it out.
Lakini ukweli ni kwamba fine, nilikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Emmanuel, lakini tumeachana.
Tukatoka kuna sehemu tukaenda tukawa washikaji baada hapo. So mahusiano yetu yalianza hivyo, tulikuwa washikaji, ushikaji ukaanza hapo hivyo yani. Tulienda Masaki, baada ya kukaa mida fulani hivi tukawa tunaondoka. Kusema kweli kidogo nimeanza kuvutiwa na Bi Shamsa Ford. Katika kuagana nikaomba mimi, nikamwambia mama, mimi mwenzako matatizo yangu ni haya. Bahati nzuri unajua sijui niseme
It's
Miss naweza nikasema hivi, yeye pia hakuwa mzito. Nahisi na yeye alikuwa amesoma kitu kwangu labda ambacho kilimvutia. Tulikisi for the first time na tulikuwa tumeonana siku hiyo, kwa kama kila mtu alikuwa yuko tayari kwa lolote ambacho kitatokea. So tulianza hivyo. Kilichotufanya tuendelee kuwa connected ni lile kisi la siku ile.
Sitaki kutia mengi, wao wameanzisha na wao ndio wameamaliza. Tukutane tena next time hapa pa Global TV Online. See News.
Let's go. Let's go.